Mimi nafikiri kwanza kabisa nieleze masikitiko yangu ya dhati. Jana juzi nadhani wakati namsikiliza Mheshimiwa Rais, kwanza nikiri tu kwamba amekuwa ni rais wa tofauti kidogo ukilinganisha na mtangulizi wake. Yaani neno haki limekuwa sio kitendawili kwake, amekuwa akilitamka neno haki ambalo kwa kweli tukipeana assignment kutafuta speeches ambazo mtangulizi wake alikuwa akizungumza hilo neno, pengine tunaweza tukachukua muda mrefu sana kupata. Kwa hiyo kwangu mimi ni faraja kubwa, lakini jambo ambalo mimi limenisikitisha sana kwenye ile speech ni rais kutoa taarifa kwamba zile fedha ambazo upatikanaji wake unasimamiwa na mahakama, lakini ni utaratibu ambao ni wa kisheria, kwamba kuna fedha zingine anaonyesha kwamba hajui zilipo, na hata hiyo China alitamka tu kwamba sijui ziko China. Upande wangu mimi nilisikitika sana kwa sababu sisi tunamlipa Mheshimiwa Rais na yupo pale kama kiongozi wa nchi hii kuhakikisha kwamba analinda rasilimali za Watanzania, lakini vile vile anatuongoza kama kiongozi wetu mkuu. Kama kiongozi anaweza akaonyesha kwa sababu ile kwa tafsiri yangu naona kama ni kutojali. Inatuma ujumbe mbaya sana hasa kwa wale ambao wako chini yake, kwamba kumbe kuna mtu tu wanaweza akafanya mambo ambayo hayafai na bado akaendelea kuwa vizuri tu bila shida. Mimi nilitarajia kwamba rais pengine angetoa taarifa pale kwamba tulipobaini kwamba kuna fedha ambazo zilichukuliwa zingine zikapelekwa huku, tumechukua hatua moja, mbili, tatu. Lakini kutueleza kwamba fedha wewe mwenyewe hujui. Sasa kama wewe hujui, Mheshimiwa Rais, nani ambaye anajua? Wewe una mamlaka, una vyombo vya, una usalama wa taifa, una majeshi, una wasaidizi wako, hujui kwamba fedha ambazo zilipatikana, tena tunafahamu bila kujua kwamba zilipatikanaje, ikawa inaibiwa sana. Kwa sababu pamoja kweli na tunaona jitihada zake kwenye demokrasia, hatua ambazo anazichukua, lakini niseme tu wazi kwamba rais huyu Samia Suluhu Hassan pamoja na wasaidizi wake wamekuwa kwa kweli ni wazito sana katika kuchukua maamuzi. Mimi nafikiri wanatakiwa kuongeza ukali kidogo. Na hii inatoa tafsiri mbaya kwa sababu ukiangalia hata huyu DPP aliyokuwepo ambaye analalamikiwa sana, as we speak yuko ofisini na anaendelea kuchapa kazi. Hivi kiongozi kama yule ambaye ana kashfa za namna hii, inaonekana kabisa fedha ambazo zilikuwa zinachukuliwa, kwanza alikuwa anazichukua kwa njia ambazo fahamu kwamba alikuwa anafanya biashara ya uhuru. Watu wameuza, watu wamenunua uhuru wao. Ilikuwa ni strategy kwamba itungwe sheria ambayo kwanza itahakikisha kwamba watu wanakamatwa katika makosa ambayo hayana dhamana, lakini vile vile wakishalegea wanakuja sasa kwenye meza ya mazungumzo kwamba bwana, sasa una shilingi ngapi ili tukuachie. Kwa hiyo ile ilikuwa inafanyika ni biashara. Sasa kinachopatikana kwenye hiyo biashara pia tunataarifiwa na kiongozi wa nchi kwamba hata yeye mwenyewe hajui kilipo, bora hata kingekamatwa basi, kingechukuliwa kikapelekwa kwenye masuala ya maendeleo. Lakini kama kilikuwa kinachukuliwa alafu kinaenda kunufaisha baadhi ya watu, ni jambo ambalo la kusikitisha. Mimi niseme kwamba nasikitishwa sana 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 na kile ambacho nilikisikia kwa Mheshimiwa Rais kwamba hata yeye mwenyewe hajui fedha zilipo. Na nafikiri kwamba ni vizuri akaamua kuanza kutumia nafasi yake ya kuwajibisha watu ambao wanaonekana kabisa wanapaswa kuwajibishwa. Hawa mambo haya ya plea bargaining, mimi nafikiri angefanya uchunguzi, ana vyombo vya uchunguzi, achukue hatua na atuambie kwamba amechukua hatua gani. Kama watu waliiba fedha, hizo fedha ziko wapi?
Na wao wako wapi na wamechukulia hatua gani? Nafikiri hicho ndio kitu ambacho mimi nilifikiria kama kiongozi wa nchi alitakiwa atueleze kama wananchi kwamba amechukua hatua fulani baada ya kugundua kwamba kuna shida na kuna mapungufu. Lakini cha pili ambacho nafikiri tunakosa kama taifa, haya yote haya ambayo tunayaona, msingi wake mkubwa ni kwa sababu hatujatengeneza mazingira ya uwajibikaji. Kama nchi tuna shida, yani tunacheza sandakala 56, tunakuwa tunategemea akili ya mtu mmoja, kwamba mtu mmoja akishaingia Ikulu pale ndio tunaanza kufikiria hivi huyu mtu yukoje. Kwa mfano leo tulikuwa na kikao na wadau wengine wa hizi taasisi za kiraia na kadhalika na wadau wengine wa maendeleo. Watu wanasema swala la katiba, yani discussion inakuwa ni around kufikiria mind ya yule ambaye yuko madarakani, kwamba kwenye issue ya katiba huyu inawezekana akatupa katiba sasa hivi, huyu inawezekana labda baada ya uchaguzi. Yani tunafikiria mtu atafikiriaje kutupa katiba. Mimi nafikiri ni kwa sababu tuna mifumo, tuna taasisi ambazo ni taasisi ambazo haziwezi kufanya jambo lolote kwa sababu ya mifumo ya kisheria. Sasa issue ya uwajibikaji lazima ianze. Viongozi wetu hata tunawachagua hatuna mamlaka nao. Diwani hatuna mamlaka naye, tushamchagua, labda Mungu tu amshughulikie. Mbunge hatuna mamlaka naye, rais na tuna hata rais aliyopita ametusumbua, ametushughulisha. Kuna watu wengine walikuwa wanaishi kama digidigi, unaangalia tu ukisikia usiku mtu hata anagonga unapata shida, yani inakuwa ni pressure, familia na inakuwa na tabu, kwa sababu cases wengine hata around marafiki zetu wengine wanakamata. Mfano mdogo wangu Tito amekamatwa kwa kesi ya kijinga kabisa ambayo imetengenezwa kwamba uhujumu uchumi, anahujumu uchumi, ana sijui
Alitekwa Bob, alitekwa, hakukamatwa, alitekwa kabisa.
Of course ndio ilikuwa strategy kwamba unatekwa, mkiwahi kupiga kelele inaonekana kwamba amekamatwa. Hata Kabendera alitekwa ili akapoteza, lakini baada ya kelele wakasema tuko naye. Na ukitaka kujua kwamba intention ya kwanza ilikuwa ni motive ya kwanza ilikuwa ni kunani, ni kumpoteza, utaangalia kwenye issue ya nani ya mashtaka. Akaambia okay, mmemkamata ana shtaka gani? Unaambia oh, huyu sio raia. Nadhani unakumbuka baadaye nadhani waliangalia record wakasema
Ndio.
baadaye anahujumu uchumi na utakatishaji. Kwa hiyo tulikuwa na mazingira ambayo ni mabovu, na mpaka sasa hivi bado tuna mazingira mabovu sana. Na hata leo nilikuwa nawaeleza wale wadau wa maendeleo kwamba if you want to, kama mnahitaji kusupport, kama kweli mna nia njema ya kusaidia nchi, angalieni mifumo ambayo sio mifumo ambayo ni ya muda mfupi, sio perennial investments. Kwa mfano kama hapo unasema kwamba kwa siku moja, kwa usiku mmoja, na tumeona zaidi ya sheria 222 zimerekebishwa katika kipindi cha muda mfupi. Lakini kukiwa na katiba ambayo imetengeneza mifumo ambayo ime strengthen hizi institutions, kutakuwa na ugumu hata wa kubadilisha sheria. Kwa mfano ukiweza kuwa na katiba ambayo imefanya tume imekuwa huru, watu waliopatikana bungeni wameenda au kwenye level ya nani, level ya halmashauri, hata hiyo discussion ya hizo sheria ambazo zinabadilika, discussion itakuwa ni tofauti. Lakini kama unarekebisha tu sheria kwamba vifungu fulani upake pake rangi onekane kwamba umefanya reforms, hiyo bado ni jambo ambalo tutaendelea kulishughulikia, kwa sababu of course inawezekana kweli tunaona kwamba kuna mabadiliko fulani yanafanyika katika hichi kipindi, hasa kwenye eneo la demokrasia. Tunajuaje baada ya mwaka mmoja au baada ya miezi kadhaa? Kwa sababu hata huyu ambaye ameondoka hatukuwa tunafahamu. Mimi ukiniuliza, mimi nilikuwa najua huyu anaweza kaendelea hata miaka hata zaidi ya 10 au 20 au 30, kwa sababu mazingira yote yalikuwa yanaonyesha kwamba huyu ataongeza muda, na wapambe kama kawaida walikuwa wako tayari kwa ajili ya hilo.
Kwa hiyo hatuwezi kufahamu nini ambacho kitakuwepo kesho. Kwa hiyo mimi nafikiri solution ya hili ni kwamba lazima tujikite katika kupigania mabadiliko ya mfumo wa kisheria ambao utakuwa unatupa uhakika hata kama tukipata chizi fulani akaingia Ikulu kidogo, anaweza akawa, tunaweza tukawa na uwezo wa kumrekebisha, au mifumo ya kisheria inaweza ikawa na uwezo wa kumrekebisha. Lakini kama mifumo yetu ilivyo hivi dhaifu, ambayo inategemea mtu akishaingia kama ni rais, wananchi wote wa Tanzania tunamwangalia kama ndio baba sasa wa familia, eh? Na ndio maana hata yule aliyopita alikuwa na uwezo wa kuongoza, alikuwa anaongoza nchi kama familia yake, ni kama watoto wake, eh? Yaani kama anatumiliki, eh? Mtu mmoja anawezaje kumiliki watu milioni sitini na ngapi, 61? Anawezaje kumiliki nchi? Kwa sababu mifumo inamruhusu kufanya hivyo. Kwa mimi niseme tu kwamba key point ni kwamba tujitahidi katika muda huu Watanzania wote bila kujali matabaka yetu, bila kujali nafasi zetu. Na hii mambo sio mambo ya wanasiasa tu. Mi naona kama vile wanaachiwa hawa nani, hasa Chadema. Hawa Chadema hawapigi kelele kuhusiana, kunakuta mtu sasa kwenye discussion huyu, hawa hawapigi kelele kuhusiana na tozo. Kwa nini hawazungumzii tozo? Kwa nini hawazungumzii katiba mpya? Sasa unauliza wewe unazungumzia kitu gani? Kwa mimi nafikiri hii nchi sio ya kikundi fulani, sio ya chama cha siasa, sio ya taasisi hizi za kiraia ambazo of course imekuwa tu ni viota vya ujasiriamali kwa sasa hivi, eh? Ni ya Watanzania wote. Kama tukiweza kuungana, tunaweza tukatengeneza mifumo ambayo tutakuwa na uhakika kwamba watoto wetu watakaokuja hawezi wakakutana na ujinga ambao tumekutana nao, hawezi kukutana na viongozi ambao wanaamua watuongoze vipi, lakini watakutana na uongozi ambao tumewatengenezea mifumo ya kisheria ambayo wataingia humo na wataongoza nchi. Asante sana dada Maria.